Mtazamaji wa PMTV, karibu katika mahojiano maalumu kabisa, exclusive interview kubwa zaidi ni kuhusu masuala ya michezo, na hapa tunaangazia michezo ya kimataifa kwa klabu za Tanzania. Hapa namaanisha Simba na Yanga ambao wao weekend hii wanaingia katika michuano ya kimataifa, Simba wakiwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Yanga wao wakiwa katika kombe la shirikisho. Kumbukumbu nzuri kwa upande wa Simba itakuwa katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa, ambapo wao hapa ndipo walipofuzu mara baada ya ushindi dhidi ya Primeiro de Agosto ya kutoka kule nchini Angola. Lakini kumbukumbu nzuri ya Dar es Salaam Young Africans ni tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2022 kule nchini Tunisia, katika mji wa Tunis, ambako huko pia nao waliweza kufuzu wakiwatoa Club Africain. Sasa kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini vile vile ya kombe la shirikisho, tumeona si vibaya tukakusogezea mchambuzi nguli wa masuala ya michezo, lakini hasa ubebuvu wake ukijikita katika soka la bara la Afrika. Hapa namzungumzia Gharib Mzinga, si sauti ngeni kwako, si sura ngeni kwako. Umekuwa ukimsikia akitangaza michezo mbalimbali hapa nchini kupitia channel ya Azam TV, lakini vile vile umekuwa ukimsikia akifanya uchambuzi mbalimbali hasa wa masuala yanayohusu soka la bara la Afrika, na hapa ataenda kutujuza zaidi kuhusiana na mazingira ya timu zote mbili pindi wanapoenda katika mechi zao za kwanza za hatua ya ligi ya mabingwa. Mimi ni Petro Mzigu, nitakuwa naye Gharib Mzinga kama nilivyokujuza hapo awali. Gharib,
Yes, Petro.
uko vizuri mzee?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kitambo babu.
Ah, muda mrefu. Mara mwisho lini?
Mara ya mwisho ulikuwa hauna mipango ya kuoa.
Ah, no, hilo liishia hapo hapo. Hilo liishia hapo hapo, lisiendelee. Lisiende.
Ay wala hiyo off record sio?
Yeah.
Bwana Gharib, tunaingia katika weekend ambayo pengine Watanzania wengi watakuwa wanaisubiri. Weekend ambayo klabu za Tanzania zinaenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Na bahati ni mbaya ama nzuri tulionayo ni kwamba timu zote zinaenda kuanzia ugenini. Nafasi za timu hizi zote kwanza kwa ujumla kuanzia ugenini inaleta picha gani kwa timu hizi?
Kuanzia ugenini hakuna picha yoyote ya tofauti ambayo inakuja isipokuwa ni mkakati ambao timu zote mbili zilitengeneza kabla ya kuanza kwa mchezo wa kwanza, kwa maana ya kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuanza, kwa sababu makundi yanavyotoka, kila timu imesha count must win match, sio kwamba mechi hizi lazima tushinde, na mara nyingi inakuwa mechi za nyumbani. Kwa hiyo tayari Yanga, tayari Simba wamesha count, wameshazihesabu mechi zao za kwenda kushinda. Umenielewa? Maana yake nini? Maana yake tunafahamu kwamba sio Afrika tu, worldwide unapotaka kwenye hatua ya makundi, unapotaka kufuzu kwenda hatua inayofuata, basi make sure kwanza unakusanya maximum points ukiwa nyumbani, yani hauangushi alama. Maana yake Simba, maana yake Yanga wanapiga hesabu ya points 9 wakiwa nyumbani. Ndo level ambayo tumefikia sasa hivi, sio level ya kusema akija nyumbani Raja hata sare sio mbaya. Level ya kusema hata aje nani kwa timu ya Afrika ikija nyumbani ndachukua maximum points kwa maana ya alama 3. Kwa mazingira hayo, timu zinavyokwenda ugenini wanakwenda ikiwa tayari wana demand zao na huo mchezo. Umeelewa eh? Kwamba katika fixture huu mchezo ulikuwepo ni wa ugenini, demand ni ipi? Ni kupata alama 1, demand ni kupata alama 3, demand hata tukipoteza haituathiri. Ukishawaandaa kisaikolojia wachezaji kwenye mazingira hayo, wachezaji hata kama wakipoteza ile mechi hawawi na msongo, yaani wanakuwa wako sawa tu, kwa sababu haikuwa mechi ambayo wameihesabia. Mechi ambazo wamezihesabia ni nyingine. Kwa hiyo kwenda kucheza ugenini ilikuwa ni lazima waende, hata kama ingekuwa zote tatu zinaanza ugenini, alafu watakuja kucheza zote tatu nyumbani, mazingira ni yale yale tu. Kwa hiyo kuanza ugenini sio issue, isipokuwa timu zote mbili zinamaliza ugenini, zimeanza ugenini na zitamaliza ugenini, kwa maana ya Simba watamaliza Morocco dhidi ya Raja na Yanga watamaliza Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe. Sasa hapo ndo sehemu ambayo unaweza ukajiuliza kidogo. Kwenye hatua ya makundi, kwa level ya makundi yote mawili, unafikiria kwamba michezo ya mwisho inaenda kuamua. Yaani unafikiria iko kitu kwamba mechi za mwisho za haya makundi Zinakwenda kuamua, inategemea pia na mazingira yenu yatakuwa vipi. Kwa mantiki hiyo, kama mechi za mwisho zinakwenda kuamua kwa wote wawili, it means kwamba wapo kwenye mazingira magumu kwenda kuamua Casablanca, kwenda kuamua Lubumbashi, sio kazi rahisi, sio? Kwa hiyo ugumu unakuja hapa kwenye mechi wanavyoenda kuzimaliza, kama itakuwa ndo mechi ambazo zinaenda kuamua. Lakini kama itakuwa business wamemaliza kwenye mechi hizi tano tayari wameshamaliza hesabu, it means kwamba hiyo mechi ya mwisho itakuwa useless. Wataenda kucheza, watakwenda kuenjoy.
Pengine mechi za mwisho zinaweza zikawa mbali sana. Tuangalie hii michezo ambayo inaenda kuanza weekend hii, na tuanze chini kwa maana ya kwamba kombe la shirikisho. Yanga wako nchini Tunisia na wana kumbukumbu nzuri sana katika uwanja wanaoenda kucheza, kwa maana kwamba uwanja wa Olympic wa Rede. Imewalazimu US Monastir kusafiri kilomita takriban zaidi ya 110 kutoka katika mji wao Monastir kuelekea Tunis kwa ajili ya mchezo huu. Kwanza, sababu ni nini ya kutocheza kwenye uwanja wao? Lakini pili, ni kwa kiasi gani inaweza kuwaathiri kuwa mbali na mji wa nyumbani?
Uwanja wao US Monastir unaitwa Mustafa Benjane, uwanja ambao umezuiliwa na CAF. Walitoa barua ndefu tu ya kuonesha kwamba uwanja kuna baadhi ya vitu havikizi katika ule uwanja wa US Monastir. Kwa mazingira hayo wamelazimika hizi mechi nyingine kwa kampeni ya group stage wakachezee uwanja tofauti. Sasa uwanja tofauti ambao umekuwa ndo uwanja mama, ndo uwanja kimbilio ni ule uwanja wa Rades, uwanja wa Olympic wanaoita wenyewe pia, uwanja ambao klabu ambayo inatumia zaidi pale ni Taraji Esperance de Tunis. Lakini bado ni mazingira yale yale, kwa maana ni Tunis, bado wao wako nyumbani, sio? Wenzetu timu za Northern Africa kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine is not a big deal kwenda kusupport timu yao. Na US Monastir miongoni mwa timu ambayo ina supporters wa kutosha katika eneo lake, ina mashabiki wa kutosha, na ni mashabiki ambao wana kiu ya kutaka kuona hii timu ikifanya vizuri zaidi kimataifa, the like of RS Berkane. Unajua Morocco kuna tofauti kidogo na of course Morocco na baadhi ya maeneo kuna tofauti wa timu za kuzisupport. Morocco kuna Wydad, kuna Raja. Sio kama Tanzania kwa maana kwamba mashabiki wa Simba na wa Yanga ndo nchi nzima wamegaiwa kwenye hayo maeneo mawili. Morocco mashabiki wa Raja wapo, mashabiki wa Wydad wapo, ni wengi kuliko klabu nyingine yote. Lakini kuna mashabiki wanazipenda klabu zao za pale pale Morocco. Umenelewa? Fes de Marrakech, watu wa Marrakech, hiyo ndio timu yao. Umenelewa? Na kuna hiyo RS Berkane, watu wa Berkane Manispa ni timu yao.
Na ni wengi pia, licha ya kwamba si sawa na Wydad.
Ni wengi, of course ni wengi. Na wanasupport timu yao kabisa ni Berkane. Hapo aje Raja, aje Wydad, wenyewe kwa Berkane. The like of Rabat. Umenelewa? Fus pamoja na FAR Rabat of course ni timu za kitaasisi, lakini ni timu ambazo zinakuwa supported sababu ni za muda mrefu na zina mafanikio na watu wa pale. Ndo mazingira ya Tunisia pia. Tunisia mashabiki wengi zaidi ni wa Taraji Esperance, lakini kuna mashabiki wa damu wa Club Africain, kuna mashabiki wa damu wa Etoile du Sahel ambayo inatokea Susi, sio? Kuna mashabiki wa damu wa US Monastir, umenelewa? Kwa hiyo kuna wale Club Sfaxien wanatokea Fax, sio? Ni timu ambayo ina mashabiki wake wako pale, wenyewe hawana hii Simba na Yanga. Of course mazingira ya Simba na Yanga wanajaribu kulazimisha Esperance de Tunis na Club Africain kufanya Simba na Yanga, lakini level ni mbili tofauti. Esperance iko mbali sana na hizi timu nyingine. Sasa ukija kwenye mazingira ya hiyo situation, it means kwamba mashabiki wengi kutoka Monastir watasafiri kwenda katika uwanja wa Rade kwenda kuipa support timu yao. Na ukiangalia zile mechi za nyuma zilizopita kwenye kampeni hii ya CAF, utaona mashabiki wao wanavyoshangilia kwa nguvu. Of course ni utamaduni na passion ambao wako nayo hizi klabu za au mashabiki kutoka Northern Africa juu ya timu zao zinavyocheza nyumbani, wanazipa support, full support. Kwa mantiki hiyo naamini kwamba US Monastir watakuwa na namba kubwa mashabiki ambao wataenda kuiunga mkono timu yao na and still they will feel at home.
Umezungumzia hapo kuhusiana na mashabiki kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini katika mazingira kama haya pengine Yanga si wageni kutokana na kwamba katika uwanja huo huo walipata ushindi dhidi ya Club Africain. Ni sahihi kufananisha mazingira ya ushindi walioupata katika mchezo uliopita na kuleta huku Kupata ile picha kwamba pengine Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu tayari walishakuwa kwenye uwanja ule ule katika mazingira yale yale na wakapata ushindi.
Unajua Club Africain na US Monastir ni timu mbili tofauti. Mbili tofauti. Umeelewa? Club Africain walikuwa na scenario. Yaani mpaka wanashiriki Champions, I mean Confederation, walikuwa na scenario. Walikuwa na changamoto. Achana na yale mazingira ya nje kwamba klabu hii imeumba kiuchumi, achana nayo. Walikuwa na changamoto wenyewe. Na changamoto kubwa ilikuwa ni ban ya kusajili wachezaji, sio ambayo ilikuwa imewaathiri sana. Wenyewe walikuwa wanapambana tu, lakini mentally hawako sawa. Umeelewa? Hawako sawa. Kwa hiyo ilikuwa wanapambana waone namna gani wanaweza kwenda, lakini situation ilikuwa inawakataa. Wanacheza na US Monastir, ni timu ambayo ipo comfortable. Wako strong kwenye fedha, wana fedha na wamesajili sana. Yaani wamesajili wachezaji wengi hapa karibuni kwa ajili ya hii kampeni ya CAF. Wamedhamiria kutaka kufika mbali, ndio mpango wao ambao wanaishi nao. Kwa hiyo wanakutana na timu ambazo zina objective mbili tofauti. US Monastir wanataka kufanya revolution. Of course ni klabu ya miaka mingi sana, lakini hawakupata nafasi ya kushine kwenye CAF. Kwa miaka hivi karibuni ndio investment kubwa imefanyika, wanataka kushine kwenye CAF. Next destination ndo wanaenda kwenda kukutana na Yanga. Kwa mantiki hiyo unaona namna gani ambavyo mchezo unaenda kuwa mgumu kwa namna moja au nyingine. Lakini la pili, hawa US Monastir, ukiangalia hata namba ya wachezaji wao wengi ni young players, wengi ni mayoso. Kama uliangalia game na RS Berkane, angalia namna ambavyo walikuwa na work rate kubwa sana uwanjani, walikuwa na kuzurura sana uwanjani, wanakimbia sana uwanjani. Young Africans wana advantage ya mazingira ya pale wanayafahamu. Waliwahi kushinda kwenye mechi ngumu ambayo hawakuitarajia, wakawahi kushinda. Sasa kinachotakiwa kuwa maintained ni technical bench kwa ujumla wake pamoja na viongozi kuendelea kuwapa hamasa wa wachezaji, kuwaaminisha kwamba huu ni uwanja wao, ni uwanja ambao wao hawafungiki. Umeelewa? Ukiwaaminisha hivyo wachezaji unaweza kukupa mia ya mia uwanjani na wakapata matokeo rafiki. Lakini kwa maana ya mzani, kupima mzani, US Monastir wamefanya maandalizi makubwa zaidi pengine kuliko hawa wapinzani wao ambao wanaenda kukutana nao, kwa maana ya Young Africans. Ninaposema maandalizi namaanisha usajili ambao wameufanya kwenye kuelekea kwenye kampeni hii ya CAF ni mkubwa kuliko timu nyingine yoyote kwenye kundi lao. Sawa? Kuliko timu nyingine yoyote kwenye kundi lao.
Maana ya TP Mazembe
Wote hadi Mazembe, hadi Real Bamako, hadi Yanga. Umeelewa? Na pengine huenda sijathibitisha kuhusu Esperance msimu huu. Lakini ukienda kuangalia budget ambayo wamewekeza kwenye usajili, wamesajili kwa budget kubwa kuliko Taraji. Pengine sijathibitisha kwa Taraji, lakini kuna baadhi ya timu nimeangalia kwenye registration wamewazidi, kwa maana Esperance. Nasema Taraji ndio wanavyoitwa. Unajua ukienda Tunisia ukisema Esperance, yani inaonekana kama si umetumia neno gani sijui. Yani kama Tanzania of course, labda Simba ndo tunawaita Lunyas jina la utani, si ndio?
au wananchi.
Au wananchi Yanga yeye. Kwa hiyo wananchi ndio jina ambalo limeshine sana kuliko Yanga. Nachukulia, lakini hapa iko tofauti. Ndio kule. Yaani Taraji ni jina la utani la Esperance, nickname ambao ndio yaani ndio wanaitamka sana. Hata leo ukiingia kwenye mitandao ukisoma news za sports za Tunis, utaona Taraji, Taraji, Taraji wanahitaji hivyo. Kwa hiyo wamefanya investment kubwa wakiwa wanajua kwamba wana nia kubwa ya kutaka kufanya vizuri kwenye hii ya CAF. Na tunafahamu juu ya investment za timu za wenzetu kule Northern Africa. Anaweza ka invest kwa mwaka huu mmoja na akacheza finali au akachukua ubingwa ndani ya mwaka huu mmoja au ndani ya miaka miwili na akafanya hivyo. Tunaiona ya Pyramid inavyosumbua, tumeiona RS Berkane wamepanda daraja, wamechallenge. Tumewaona wale Future wamepanda daraja msimu uliopita na msimu huu hawa hapa kwa group stage. Ni timu ambazo zimeamua kufanya investment, this investment tunaweka hapa, tunataka kufika mbali na wanafanya. Kwa hiyo US Monastir na wapo kwenye njia hizo hizo kwamba ni timu ya muda, wamepata chance ya kushiriki kimataifa na I think ni mara moja mbili huko nyuma wameshiriki, lakini hawakufanya vizuri. Wameshia tu kwenye zile stages wamerudi. Lakini this time around investment ambayo wameifanya wanataka kwenda mbali zaidi na kufanya vizuri. Kwa mantiki hiyo, naona US Monastir watataka kushinda mchezo wa nyumbani kwa namna yoyote ile.
Umeelewa? Alafu aje kucount katika mechi nyingine. Lakini Yanga ana advantage ya mazingira, hata kama atapoteza pia Yanga hiyo mechi, it's not a big deal. Atarudi nyumbani, anakuja kujiandaa na mechi nyingine hapa dhidi ya Kunguru, mechi inayofuata. Lakini hiyo first mechi ambayo anaenda kucheza kule ni mechi ya kimkakati, ni mechi ambayo hata kama anapoteza huende simuathiri sana kuliko US Monastir akipoteza hiyo mechi.
Tuangalie mchezo huu kiufundi. US Monastir, kabla ya kukuuliza, katika mpira unaamini kwamba kuna bahati?
Sana ipo.
Nataka tuangalie mchezo uliopita ambao uliwafanya US Monastir kuwepo hapa walipo dhidi ya RS Berkane. Ukiangalia mchezo wa pili ambao ulifanyika Morocco, waliruhusu mashambulizi mengi sana US Monastir. Of course inaweza ikawa kutokana na nature ya mchezo kwa sababu walikuwa ugenini na RS Berkane walikuwa wanataka matokeo. Lakini aina ya mashambulizi walikuwa wanaruhusu sana ni mipira ya cross na mipira ya kutengwa, kwa maana ya kwamba iwe ni free kick au kona. Mashambulizi mengi sana waliruhusu ya mipira ya aina hiyo. Yanga wanaweza, ni kwa kiasi gani wanaweza wakatumia advantage ya mapungufu ambayo wako nayo US Monastir ili kupata ushindi kwenye mchezo huu?
Umetolea mfano wa Berkane. Berkane ni heavyweight ujue. Berkane ni klabu kubwa. Wana fullback mmoja anaitwa Abdelkrim Bad. Alikuwa na overlap sana, piga cross sana. Sio kwenye mechi hiyo, hata kwenye mechi za msimu uliopita Confederation tulikuwa tunamuona akifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuwapimia kwa RS Berkane sio mpinzani sahihi wa kumpimia. Au kama kwa nini tusimwangalie Berkane ka manage kumtoa? Yaani US Monastir ka manage kumtoa Berkane ambaye ni heavyweight. Lakini tukija in between the lines, unasema Yanga wapige cross. Timu zetu asilimia kubwa zikenda ugenini, hususan Afrika ya Kaskazini, hazinaga hizo power za kuvuka mstari wa katikati kwenda mbele na kupiga cross after cross after cross after cross kama ambavyo nasema. Hiyo power hauioni. Mara nyingi zinakuwa dominated, wapinzani wana dominate mechi. Hebu nikumbushe mechi ambayo timu ya Tanzania ilidominate sana mechi hiyo, game walidominate sana, wakanyanyasa sana, wakashambulia sana, ni mechi ipi?
Simba na Al Ahly 1-0.
Simba ilidominate sana ile mechi?
Lakini vile hata Yanga na Club Africain.
Hapana, yani hapana, haikuwa domination kwamba wao ndo better zaidi kuliko mpinzani, haikuwa hivyo. Hata Yanga na Club Africain, still Club Africain walikuwa bora. Yanga alipata matokeo, yani walikuwa bora, lakini kwenye udogo sana, hawakuwa kwenye ubora wao mkubwa, umeelewa? Lakini tukija kupima katika mzani wa mechi nyingi, hizo guts hatuzioni kwenye timu zetu zikifanya hayo mabalaa huko. J Saoura, Simba walienda kule, mambo yakawa tofauti. Walienda, nataka niwataje na Mungu, maskini ya Mungu, utachana nao. Lakini hizi timu hauoni hiyo nguvu ya kuvuka mstari na kupiga cross after cross. Yani sio cross mpigi, mtapiga, lakini ndio sio muda wote mtaenda kupiga cross kama ambavyo wananyanyasa hapa. Iko kitu unaweza usikione. Lakini kama mtafanikiwa kufanya hiyo issue kwa maana ya kuvuka kwenda kwa mpinzani na kupiga more crosses, inaweza kusaidia, lakini inategemea na wapinzani wako vipi. Kwani hawa RS Berkane walipiga cross nyingi, walipata magoli mangapi kupitia cross zao? Na kwa hiyo maana hata Yanga hiyo option ya cross inawezekana ikawa ni miongoni mwa option zao ambazo zitazitengeneza kuelekea katika lango la mpinzani au kuweka mpira katika wavu, lakini haimaanishi kwamba ndo tiba kwamba ukipiga cross nyingi RS Berkane au US Monastir unaweza ka frustrate.
Yanga wanaweza kufanya nini sasa ili waweze kuwafurahisha wananchi lakini vile vile kupata ushindi kwenye mchezo huo?
Unapokwenda kucheza kwenye game hizi za wewe unajaza namba kubwa ya viungo. Full stop. Wasicheze ile 4-2-4 ambao wanachezaga hapa sometimes. Sioni kama ni nzuri kwa, na sifikiri kama Nabi anaweza kujilipua. Huo ni mfumo wa kujilipua. Unacheza na level za klabu za nyumbani, lakini huwezi kwenda Monastir Tunisia ukaenda ukacheza hivyo. Nafikiria kuona 4-2-3-1. Umeelewa? 4-2-3-1 ambayo itakuwa na viungo pase watatu. Viungo watatu kwa maana double pivot, viungo wawili ambao wako mbele ya walinzi na kiungo mmoja ambaye ni namba 10, wanatengeneza namba watatu. Alafu pembeni una mawinga ambao na wenyewe wanavunjikia ndani, unakuwa na namba ya viungo watano katika safu ya midfield. Alafu naambia mpinzani njoo.
Pengine mtazamaji angependa kujua aina ya viungo unaowazungumzia kwa majina, kwa namna unavyoona viungo wa Yanga, nani na nani ambao kwa nguvu hiyo unayozungumzia inatakiwa iwekwe ugenini.
Wanastahili kuwepo pale?
Kwangu mimi nafikiri kwenye safu ya kiungo cha ukabaji waweke viungo wawili ambao ni defensive minded, ni walinzi kabisa, yani ni viungo wa ulinzi kabisa. Sawa, kwa maana unaweza usinielewe, lakini ni mechi ambayo mimi ningempanga Zawadi Mauya. Sawa, nataka mtu ambaye option ya kwanza ni kukaba, option ya pili ni kukaba, option tatu ni kukaba, akae hapo. Huyo mtu ni Zawadi kwenye kikosi cha Yanga. Sawa. Ukienda katika double pivot mwingine ambaye atacheza na Zawadi, labda anaweza akawa Khalid Aucho. Sawa. Khalid Aucho ana uwezo wa kucheza kwenye boksi zote mbili, boksi ya juu na boksi ya chini. Hapo nimeopti huyo Khalidi. Kuna Mudathir ambaye sikumuopti kwa sababu naamini kwenye quality Khalidi ni bora zaidi. Sawa. Kwa hiyo Khalidi anastahili kuwepo kwenye kikosi, huku chini una mwamba mmoja yuko mbele ya walinzi ambaye anawagarantii ulinzi muda wote. Sawa. Lakini kama kocha ataamua kupima kwenye quality pia, kwenye quality ya hilo eneo, anaweza kaanza na mwingine. Umeelewa? Yaani kuna ile una uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo afu kuna quality. Sawa? Kwa maana ya ubora wako wewe na mwingine ambaye yuko nje. Anaweza ka opt tofauti katika hilo eneo. Lakini namba 10 ni Stephane Aziz Ki. Atacheza kwenye namba 10, yupo vizuri sana, anazidi kuimarika kadri muda unavyozidi kwenda. Nafikiri bado Azizi hajafikia kwenye piki ya ubora wake, ila ndo anaonekana anaelekea, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda confidence inazidi kuongezeka, anazidi kuwa mzuri zaidi. Lakini kama Fei angekuwepo ningeopti kuwa na Faisal kwenye hilo eneo, lakini bad luck hayupo kwenye kikosi. Pembeni unacheza na wingers, kwa hiyo kwenye viungo ni hawa ambao nimewataja watatu, lakini wingers hujaniuliza, kwa hiyo nikae kimya. 2 3 anyways, kwenye viungo Moloko unahitaji kuwa naye, unahitaji kuwa na Farid Mussa, sio Bernard si hayupo kwenye kikosi, unahitaji kuwa na Farid Mussa, wachezaji ambao wana uwezo wa kukusaidia kwenye kukaba pia. Lakini kule mwisho kabisa no option ni Fisto acheze kama mshambuliaji wa mwisho. Nafikiri hiyo Yanga inaweza kufanya kitu kule ugenini Rades.